Shida ya barabara kata ile ya Bangata, kata yetu ya Bangata iko kwenye mwinuko. Iko kwenye mwinuko na imepakana na forest. Kwa hiyo barabara zikijengwa zisipokuwa na mitaro ama matoleo, zile culvert za kutolea maji kwamba yashuke mtoni ama yafanyeje, maji huwa yanatafuta njia yenyewe. Kwa hiyo mara nyingi zimekuwa zinarekebishwa, lakini kutokana na kutokuwa na matengenezo mazuri, changamoto ndio inakuja kipindi cha mvua, maji yanatafuta njia. Lakini kwa sababu leo nimekwambia TARURA watakuwepo, niliwaomba kwanza, nilienda ofisini kwao nikawaomba inatakiwa watembelee kata nzima, alafu kila barabara iwe na bajeti, hata kama haiko kwao iwe na bajeti, ili tukikaa tunajua barabara hii inahitaji milioni 3, inahitaji milioni 4. Unaelewa, hata unapotafuta wadau waweze fanya. Kwa mfano kuna barabara inaanzia center ya Bangata kwenda Enkikareti shule ya msingi. Hiyo barabara ni korofi kidogo, lakini mimi mwenyewe nimeisha tafuta wadau hapa, nasubiri kuliweka vizuri na ofisi ya kata tuone namna ya kuanza kuirekebisha kwa nguvu ya wananchi na nguvu nyingine za wadau kuhakikisha tunamwaga moram, lakini tunachimba. Lakini kuna wenye walinishauri wakaniambia usiende haraka, maana ukienda haraka kipindi cha mvua tusipotengeneza kwa kuzingatia vigezo tutamwaga zile wanaita kwarukwaru, lakini mvua ikinyesha itazisombea kwarukwaru zote mtoni. Kwa hiyo tunaangalia namna na tutawashirikisha wataalamu waweze kutushauri ili tunapoingia kwenye utekelezaji tunahakikisha kila kitu kiko sawa.